Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Endeleeni kwa moyo huo huo, na kweli ninavyosema, sisi serikali tutaendelea kuwahudumia. Nawapongeza pia Wizara ya Sayansi na Teknolojia kupitia Mama Ndalichako. Unajua wakina mama wana mioyo yao tofauti na sisi wanaume. Ndiyo maana si ajabu wanaume wakishinda njaa siku 7 wanakufa, lakini wanawake wanaambiwa huwa mpaka siku 8. Wana mioyo yao ya upendo. Jengo hili limejengwa tangu 2013. Sio kwamba hapakuwepo waziri wa elimu, alikuwepo. 2013 ikapita, 14 ikapita, 15 ikapita, mpaka alipokuja huyu mama akazungumza na taasisi zingine za atomic, kwa sababu sisi ni wanachama, akachomekea huko huko ndani kwa ndani, vifaa hivi tukaletewa hapa. Tumshangilie pia Waziri Ndalichako. Kwa hiyo mimi ninapowaona Ndalichako na Ummy, ninajua nina timu iliyokamilika, kwamba katika sekta inayohitaji upendo wa Mungu basi hawa wananisaidia. Huwa nina bahati mbaya ninapowasifia mawaziri wangu, wengine wanawachukia, lakini waache wachukie na mimi niseme tu na Mungu asikie. Ninawapongeza ninyi mawaziri wawili, mnafanya kazi nzuri. Msikate tamaa, endeleeni kuwatumikia wananchi, endeleeni kuwatumikia wakina mama na wakina baba maskini. Sisi ni watumishi, ni lazima tutimize wajibu wetu wa kuwa watumishi. Mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo yale mengine yaliyobaki si ya hapa Mwanza tu, hata katika maeneo mengine yafanyieni kazi. Kama patakuwa na hospitali inaongozwa na taasisi ya Kiislamu wanahitaji msaada, tekelezeni. Kama inaendeshwa na KKKT, ninyi wenyewe, kwa sababu hizi hospitali na taasisi hizi mbalimbali za afya, lengo letu ni moja, ni uponyaji. Na ndiyo maana wale mitume, sikumbuki kama ndiyo Biblia naikumbuka vizuri, nilisoma kidogo Bible knowledge. Wapo watu mitume walimfuata Yesu kwamba kuna watu huko wanaponya kwa jina lako. Yesu aliwaambia, wanasema hivi umewatuma hivi nini? Na akasema kama wanatibu kwa jina langu wanatibu, muacheni ninyi mnafahamu maneno yaliyozungumzwa. Kwa hiyo hapa waziri amezungumza 70% za hospitali ziko chini ya serikali, lakini 30% zinatibu magonjwa kwa niaba ya serikali. Waacheni wafanye kazi hiyo, kwa sababu wanafanya kwa niaba ya serikali. Ndugu zangu wana Mwanza, nimechelewa kufika hapa leo ni kwa sababu kila mahali nilikuwa nasimamishwa. Sasa nyingine inakuwa ni vigumu, watu waliokupa kura halafu wewe unawapita bure. Ilibidi na mimi nisimame bure angalau niwasalimu. Lakini nashukuru ufafanuzi uliotolewa na waheshimiwa wabunge wa hapa, Dabo Mabula, Mabula wa huku na Mabula wa kule. Ninashukuru pia ufafanuzi uliotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Yuko naibu waziri wa kilimo hapa, naye nitamwacha huku kutoa ufafanuzi wa masuala ya pamba. Pamba ni lazima inunuliwe kwa bei inayozidi au inayoanzia 1200. Hakuna kukubali chini ya hapo.
Lakini kuna waheshimiwa wabunge hapa nao wanawakilisha vizuri katika maeneo yao. Napenda kuwathibitishia ndugu zangu wa Bugando na Watanzania kwa ujumla na wana Mwanza, mimi ni mtumishi wenu, nitaendelea kuwa mtumishi wenu, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba na namuomba Mwenyezi Mungu nisije nikawa na kiburi kwa kazi hii. Kazi hii iwe kwa manufaa ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Muendelee kuniombea na kuliombea taifa katika kujenga umoja na kuangalia maendeleo ya Tanzania. Tanzania ni nchi tajiri, iliibiwa sana na mafisadi siku za nyuma, na wala sioni aibu kusema hilo. Na mimi nimeamua pamoja na serikali inayoiongoza kupambana na ufisadi kwa nguvu zote. Najua ni sadaka iliyo ngumu, lakini ni lazima niibebe. Ni lazima niibebe kwa sababu nimekuja kwa ajili ya hili. Ni lazima niwatumikie Watanzania. Kanda tu hii ya ziwa, samaki wapo wengi, dhahabu iko kila mahali. Mkuu wa mkoa ameeleza hapa ni kwa namna gani dhahabu imekuwa ikiibiwa katika nchi yetu. Mabilioni ya fedha yamekuwa yakipotea. Ni lazima tusimamie rasilimali hii. Tusipofanya hivi, hatuna baba au babu wa kuja kusimamia rasilimali hii. Ni lazima rasilimali hii iwanufaishe Watanzania. Mungu alituweka Tanzania si kwa makosa. Alituweka paradise inayoitwa Tanzania. Hayupo mtu yoyote wa kuja kutufundisha namna ya kujenga Tanzania yetu. Wowote watakao kuja wanataka kutuibia. Na ndiyo maana kila siku ndugu zangu nimekuwa nikiwaeleza ni lazima tujitegemee sisi wenyewe. Vya bure havipo. Hata ukitaka kwenda mbinguni huendi bure, lazima usali, usage magoti, usamehewe dhambi zako, ndipo utafika huko. Ni lazima tufanye kazi. Na ndiyo maana katika miradi mingi hata hapa Mwanza tumekuwa kila siku tunasherehekea kumbukumbu ya MV Bukoba miaka karibu 20. Tulipoingia nikasema tutasherehekea mpaka lini? Tulitakiwa hata tuache kusherehekea, na ndio maana sijaja hata siku ya kumbukumbu hata moja ya MV Bukoba. Ni aibu. Unakwenda unasherehekea halafu hujatengeneza meli pale. Ni dhambi, unajitafutia laana. Watu 1000 wamelala pale halafu unakwenda kufanya kumbukumbu. Unakumbuka nini? Nikasema kumbukumbu iliyo nzuri ni kutenga pesa. Tumetenga bilioni 152. Na meli sasa hivi imeshaanza kujengwa na tunakarabati meli zingine 5 ili kuwaondolea machungu wananchi wa kanda ya Ziwa. Tumeamua hizi meli hazitakuwa zinatoka tu hapa kwenda Bukoba Kemondo. Tunataka hizi meli na itakayotengenezwa na zile nyingine tutakazozikarabati ziondoke Mwanza, ziende Kisumu, ziende Jinja, ziende Bukoba Kemondo, zizunguke Musoma, ili wananchi wa kanda ya Ziwa wafanye biashara kwa ajili ya maendeleo yao. Tunataka tutengeneze Tanzania mpya. Leo nimepita pale Busisi Kigongo. Kila siku watu wamekuwa wakisubiri feri. Ninafahamu kwa sababu nimekuwa waziri wa ujenzi, tumeshatengeneza feri karibu 5 pale. Lakini wananchi wa kanda hii, na kama tunataka maendeleo ya kweli, haiwezekani kila siku tunategemea feri. Unafika pale mama mjamzito mpaka ukasubiri feri, uchungu utakusubiri. Mtoto anataka atoke ili akabatizwe na Baba Askofu Nkwande. Wewe umekaa pale unasubiri mpaka feri itoke kule, pale pameshawahi kufa watu. Ndio maana tumesema tumeombaomba fedha hatukupata. Nikasema tunajenga wenyewe.
Mtaji wa masikini ni nguvu zake. Tumedhibiti mafedha mengi ya mafisadi yalikuwa yanapotea ovyo ovyo. Nimeingia hapa tulikuwa tunakusanya bilioni 800 mpaka 850. Leo tunakusanya trilioni 1.3. Nikasema tunazichukua zingine tunazipeleka Busisi. Tumeshatenga bilioni 700. Kandarasi ameshapatikana. Na ninawaambia Wizara ya Ujenzi na TANROADS, ndani ya wiki moja wao wamesaini mkataba, ili ndani ya miezi miwili kandarasi aanze kufanya mobilization kwa ajili ya kujenga daraja refu kuliko madaraja yote yaliyoko Afrika Mashariki na ya Kati. Na daraja hilo litakuwa kilomita 3.2 zinapita majini. Nina uhakika vijana ambao bado hawajaoa watakuwa wanaenda kule kufanya celebration ya harusi na kuvishana pete wakiwa kwenye daraja. Wataloa samaki humo humo. Na napenda Mungu anijalie na mimi siku hiyo ya kwenda kulifungua niwepo, hata kwa kushuhudia tu kwa macho. Lakini nataka kuambia ndugu zangu, daraja si historia tena. Upembuzi yakinifu na usanifu umeshamalizika. Tunajua litapita wapi, lina nguzo ngapi, lina urefu kiasi gani, upana kiasi gani. Ndani ya miezi miwili makandarasi watapatikana pale. Niwaombe wana Mwanza na vijana, kwa sababu pale ni bilioni karibu 700 zitasimama pale. Nendeni mkafanye kazi. Hiyo ndiyo njia nyingine pia ya kujenga uchumi. Lakini na uhakika sasa magari yatatoka Rwanda, yatatoka Uganda, yatatoka wapi, yatanyosha moja kwa moja. Tutasave time, tutakusanya uchumi, tutaijenga nchi na Mwanza itakuwa California ya Tanzania. Haya ndiyo maendeleo ninayoyaona yanakuja. Uwanja wa ndege ni kweli tumepanua ndege. Anataka aanzishe ndege pia za kutoka Rwanda zinatua Mwanza, na hasa ndege za mizigo zinaenda moja kwa moja Ulaya kutoka Mwanza, wala haiendi Kia wala haiendi Dar es Salaam. Tunataka hii tuitengeneze iwe hub kwa ajili ya maendeleo na uchumi. Tunataka tena safari za samaki ziwe zinabebewa hapa. Tunataka maua yawe yanabebewa hapa. Hata kama una viazi vinataka kwenda kuliwa Ulaya, vibebewe hapa. Tunataka tuitengeneze hii hapa. Na ndiyo maana katika lile jengo la abiria, Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza na mkuu wa mkoa, lile liko kwenye mpango. Lakini niwaombe na ninyi halmashauri ya jiji la mji wa manispaa ya Mwanza, mko milioni ngapi hapa mkoa mzima hapa? Milioni 3,700,000. Huo mnakusanya kiasi gani kwenye halmashauri? Wakurugenzi njoni hapa. Hebu kaa tu hapo, mimi nitawauliza wakurugenzi wote. Wewe ni mkurugenzi wa wapi?
Mheshimiwa Rais, mimi ni mkurugenzi wa jiji la Mwanza.
Wewe ni mkurugenzi wa jiji la Mwanza. Wewe?
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, naitwa John Paulo Wanga, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Wewe Ilemela, wewe?
Mheshimiwa Rais, naitwa Kisena Mabuba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misungwi.
Ehe, wewe?
Mheshimiwa Rais, naitwa Lutengano Mwalwiba, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu.
Ehe, wewe?
Mheshimiwa Rais, naitwa Crispin Matthew Rwanda, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Buchosa.
Ehe, wewe?
Mheshimiwa Rais, naitwa Esther Chaula, mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Ukerewe.
Ehe, na wewe?
Wewe Wasengerema nimekuona leo. Sasa nataka niwaulize, Ilemela mnakusanya kiasi gani kwa mwaka? Kwanza bajeti yenu ni kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela imeidhinishiwa kutumia kwa mwaka wa fedha ujao 2019/2020 shilingi bilioni 67.
Bilioni 67.
Ndiyo.
Haya, umesema vizuri, sogea hapa. Wa hapa Mwanza mwingine
Mheshimiwa, bajeti yetu ni bilioni 89.
bilioni 89, yule bilioni 67. Mwingine wa hapa hapa Mwanza ni wawili. Ninyi kaeni tu pembeni huko. Sasa hawa wana bilioni 80 na ngapi? 87 na bilioni 60 na ngapi? Mmeshindwa kutenga hata bilioni moja moja ya kujenga jengo hapo. Sasa nataka kuagiza, wala usihangaike kusema ninyi si ndio mimi niliwateua, na waagiza tu. Katengeni fedha angalau kila manispaa bilioni moja moja. Lile jengo litakuwa la bilioni 2. Muanze kujenga pale jengo, kwa sababu katika jengo lile manispaa ninyi mnakusanya ushuru, kuna percentage ya fedha zinaingia pale. Kupanga ni kuchagua. Zile fedha zimetolewa zingine na serikali kuu, nasema uongo? Sasa kama zimetolewa na serikali kuu kupitia madiwani wenu, kapitieni bajeti yenu upya tena bilioni mbili mbili ndio likoya. Manispaa ya Ilemela bilioni 2, manispaa ya jiji, manispaa ni ngapi? Ni moja tu, na ya jiji. Haya, mkatenge bilioni mbili mbili, au wewe bilioni 2.2 wa jiji. Mwenye bajeti kubwa ni nani? Wewe bilioni 2.2, huyu bilioni 1.8, ili zipatikane bilioni 4. Nataka mwezi huu, leo ni tarehe ngapi? Tarehe 15, si ndio? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkanisimamie hili, mtumie force account, muanze kujenga jengo zuri. Unajua saa nyingine mambo tunayo hapa hapa, una bilioni 67, una bilioni 80 na kitu, mmeshindwa kuliona ninyi ni jengo ni la maana, wakati mnakusanya mapato tatu. Ninyi wengine wa manispaa ndogo ndogo, nendeni tu mkakae, hamna mabaya. Hawa wakapange na majengo lile lianze kujengwa. Tunataka ndege zitakapokuwa zinakuja hapa, lile jengo liliopo mliache, mfanye extension, na mnaweza mkaunganisha tu kutoka kwenye lile jengo liliopo mkasogeza hivi. Nunueni matofali ya lazeni ya kwanza, mengine yasimamisheni, wekeni bimu moja, piga vioo, mmeshamaliza nyumba ya wasafiri. Tumeelewana wakurugenzi? Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa usimamie hilo. Haya, nendeni mkakae, kapitisheni kule kwa madiwani wenu, lakini hili mkalifanye, kwa sababu kupitia lile jengo watu wanaopita pale wanaingiza mapato kwenye manispaa. Biashara ni mipango. Bugando oye! Bugando safi! Jamani, hilo si tumelimaliza au nimefanya dhambi? Baba Askofu nisamehe hapa hapa kama nimefanya dhambi. Lakini kikubwa ninataka watu waende mbele. Ndugu zangu, nisingependa kutumia muda mwingi sana na masaa yanaenda. Ninarudia tena wito wangu kwa kuwapongeza sana hospitali ya Bugando. Yale ambayo tumeahidi sisi kama serikali tutayatimiza, na Mheshimiwa Waziri wa Elimu yupo na Waziri wa Afya yupo, watashirikiana nao na uongozi wa mkoa. Lakini nawapongeza sana kwa hatua kubwa hizi ambazo mmechukua. Ninawapongeza sana wafanyakazi wa Bugando, madaktari, manesi, mafamasia, kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mtambue Pamoja na kwamba kwenye masuala ya administration mko chini ya kanisa, lakini wanaowalipa mshahara wenu ni serikali. Katambueni mwito wenu na maadili yenu ya kazi katika kuwahudumia watu. Kaendeleeni kuonyesha upendo, na uwe upendo wa kweli, ili kila mgonjwa atakayekuwa anatoka kwenye hospitali hapa akishapona akawa ameokolewa katika sifa kubwa ya upendo. Na hiyo ndiyo amri kubwa tuliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo ya upendo. Kapendaneni. Msiendelee kuwabagua watu, mkawahudumie watu vyema kama ambavyo mmekuwa mkifanya. Kaendeleeni na huduma za usafi kama zilivyo kwa sasa hivi. Yale yaliyo upande wa serikali tutaendelea kuyatekeleza kulingana na uwezo. Kashirikianeni pia na vyombo vingine. Kalindeni usalama wa Bugando. Kawaombeeni wagonjwa wakapate tiba pia ya roho, kama ambavyo mmefanya na mkiwa mnafanya. Mashehe wanakuja kuwaombea ndugu zao Waislamu, Wakristo wanakuja kuwaombea ndugu zao Wakristo kwa ajili ya maandalizi ya kiroho. Sisi kwetu kama serikali, Bugando ni chuo cha upendo. Kaendeleeni kudumisha huo upendo wa kweli. Kwa wanachuo, endeleeni kusoma. Kwa madaktari na walimu, kaendeleeni kufanya hivyo. Sisi serikali mwaka huu tumetenga bilioni 473 kwa ajili ya kuwakopesha wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu, wale waliofaulu kwa qualification nzuri. Hatuwezi tukawakopesha wote, na katika mikopo hiyo hatubagui, uwe chuo cha serikali au chuo cha binafsi, lengo ni lile lile moja, kutoa elimu kwa Watanzania. Tunaendelea kulipongeza kanisa kwa jinsi mnavyoendelea kufanya mambo makubwa katika huduma ya afya na huduma ya elimu. Baba Askofu, kafikishe shukrani za serikali kwa viongozi wenzako. Tunathamini sana haya mazuri mnayoyafanya. Tunathamini pia yale mengine yanayofanywa kwa huduma za afya na za jamii, elimu, afya na kadhalika, kwa madhehebu mengine ya Kiislamu, KKKT, Anglikana. Napenda muelewe ndugu zangu viongozi wa dini na wa madhehebu yote, serikali iko pamoja na ninyi, inatambua juhudi hizi. Baada ya kusema haya sasa, ndugu zangu, changamoto nimezibeba, tutazishughulikia. Kushukuru nimeshashukuru, basi mniruhusu niende nikafungue, lakini niwatakie mafanikio mema. Mungu ibariki Bugando Hospital na wafanyakazi wote na watendaji wote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu kawabariki wagonjwa wote walioko kwenye mahospitali yote, wakiwemo walioko ndani ya hospitali ya Bugando. Ukawajazie upendo mkubwa, wakaweze kupona ili warudi nyumbani wakiwa salama. La mwisho kabisa, Wizara ya Afya pamoja na wataalamu wote, naomba mkatafute chanzo, mkafanye utafiti kwa nini zaidi ya 50% ya wagonjwa wa saratani wanatoka kanda ya Ziwa. Lazima pawe na sababu, na hii sababu lazima tuitafute mapema ili tuweze kuitafutia dawa. Inawezekana ni kutokana na mercury inayotupwa kwenye maji yetu wakati wa uchimbaji wa dhahabu. Inawezekana ni sumu inayotumika katika kutegea samaki. Inawezekana miili yetu Iko very aggressive katika magonjwa ya kansa. Inawezekana kuna vyakula aina fulani ambavyo ni carcinogenic ambavyo vina affect seli zetu na kuleta kansa. Sasa wataalamu wa sekta hii kafanyeni hili ili tukajue sababu. Hata magonjwa ya moyo nayo sasa hivi yanaongoza katika upande wa kanda ya Ziwa. Magonjwa haya makubwa makubwa, kansa na magonjwa ya moyo, kuwa yanaongoza katika upande wa kanda ya Ziwa, ni lazima tuyafanyie utafiti. Na hii Wizara ya Afya ningeomba hata kama ni kuunda tume ya wataalamu katika wizara na kutoka section mbalimbali, muitumie ili tujue, ili tusiangalie kuangamia. Tuliopo hapa wote, maana yake 50% tuna probability ya kupata kansa. Na kwa nini iwe kanda ya Ziwa? Mimi hapa ni mmoja wa shuhuda wa ndugu zangu waliofariki kwa kansa. Baba yangu alifariki kwa kansa, shangazi zangu wane walifariki kwa kansa. Inawezekana na ninyi hapo wapo wengine waliofariki kwa kansa. Inawezekana wengine walifariki wala hamkujua kama wamekufa kwa kansa. Wizara itusaidie hii, kwamba lazima kuna sababu za msingi ambazo zinawafanya wananchi wa kanda ya Ziwa wapate kansa, ambazo zinawafanya wananchi wa kanda ya Ziwa wapate magonjwa ya moyo. Lazima ufumbuzi wa kweli upatikane. Mwisho kabisa, Baba Askofu na viongozi wa Bugando, niwashukuru sana kwa kuanzisha haya mambo na kuanzisha taasisi ya kansa. Watu wetu walikuwa wanahangaika kwenda Ocean Road. Ukienda Ocean Road, wagonjwa wengi ni wa kanda ya Ziwa. Sasa tumewapunguzia gharama. Lakini kushukuru waziri, nasema kwa dhati, na Wizara ya Afya kwa kuendelea kutenga bilioni 1.5 kwa ajili ya kununulia madawa ya kansa katika hospitali ya Bugando. Ni upendo wa pekee. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru sana, asanteni sana. Mungu aibariki sana hospitali hii, awabariki wananchi wa Bugando, awabariki Watanzania wote. Ninawashukuru tena na niko tayari kwenda kufungua hii kazi mlionipa leo. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.